Dada, unakumbuka jana tumekaa hapa hapa tukayazungumza mengi mengi mengi, lakini maneno ya akiba tu. Ukitaka ndoa yako ifikishe miaka 200, ifikishe miaka 10, 15, 20 kama alivyosema, nitakaje uvumilivu. Lakini pia wahenga wanasemaje, ili kuishi vizuri katika ndoa yenu, simu ya mwenzi wako au ya mwamu kama mtego wa porini, unaweza ukapita tu ukaugusa ukakunasa.
Mbona unasema hivyo kaka?
Hamna, nimekwambia tu hayo ni maneno ya akiba, ili hapa nikiondoka ujue kaka aliniambia kitu fulani na kitu fulani, ili baadaye uyakumbuke. Kwa hiyo kuwa makini na simu ya mwamu, hata kama iniita hapo, achana nayo.
Lakini usia wako wa leo umekuwa tofauti kidogo kwangu. Kama vile kuna kitu kinaendelea hivi ambacho unakifahamu afu mimi sikijui. Niweke tu wazi mdogo wako nijue basi. Kwani hamna kitu ambacho mimi sikifahamu kwa mume wangu. Kwa hata kama kuna kitu utaniambia wewe sio kigeni kwangu. Niambie tu kwamba kuna moja mbili tatu basi mimi nijue.
Kitu ndio hicho dada, kuwa tu makini. Tumezungumza mengi sana jana, wala sitaki nirudie hayo.
Basi sawa, haina shida. Acha mimi nimalizie kupika. Nikimaliza nitakuita.
Kweli ndoa ngumu, mimi ndo maana ilinishinda ndoa.
Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Dunia ina maajabu kweli. Kwa kuhangaika kote kule na mtafuta bonge, bonge mwenyewe ndo wewe. Ha! Watu hawana kazi za kufanya. Kwa wewe naye bonge, wewe naye bonge. Kwa kigezo gani haswa? Ah, bwana, tuachane na hayo. Sasa mimi nimekuja hapa namtafuta mtoto wa Ibilisi mjomba wangu. Nimeambiwa mtoto wa Ibilisi ulikuwa naye wewe. Mlikuwa wewe na ule upala, ule bwana mwenye upala na ndevu. Hawa watu wenye upala na ndevu wana kawaida ya kula watu. Sasa kama mmemla, nataka nijue mmemlia wapi. Basi mnipe hata kichwa chake, mimi nikaweke msiba pale nyumbani. Nichangishe watu waje hayo ubwabwa, nipate michango, nipate mahali. Mimi nataka nioe.
Yaani umekuja hapa utoe salamu, hujasalimia, afu unajitambulisha mtoto wake Ibilisi. Na kujuaje? Wewe Ibilisi ukimwona unamjua?
Ah, mimi namtaka Ibilisi, mtoto wa Ibilisi. Nimeambiwa mara mwisho ulikuwa naye wewe. Kwa mimi namtaka mjomba wangu nijue alipo.
Sikia sasa, wewe si ndo mjomba wake Ibilisi? Ibilisi mimi nilikuwa naye kweli. Sawa. Ibilisi alikuja mpaka hapa nyumbani kwangu kunigongea. Sawa, kaja kunistakia. Kwa bwana mimi nimepigwa. Na Ibilisi hajawahi kuja nyumbani kwangu hapa mimi kunigongea, kuniletea tikeli kama hizo. Sawa. Mimi kweli nimekuwa naye, kaja kanistakia hapa, mimi nikaenda naye mpaka huko. Kwenda naye mpaka huko sikujua mtu wenyewe ni nani, maana kuniambia. Tukatoka hapa mpaka kule. Kwenda kwenyewe namjua. Namjua Nyampala, nilikuwa naye jela.
Hey! Mpaka jela alikuwepo? Ah! Nyinyi watoto mmekubuu nyinyi. Wewe umekubuu. Yule mtoto wa Ibilisi mjomba wangu mimi mshenzi kabisa lana kumu yule naye kakubuu. Huyo mtoto wa Nyapala, si Nyapala mwenye upala naye ndio mshenzi mmoja kabisa, mpigaji watu. Yaani mpaka jela. Kwa hiyo wewe umekaa jela wewe.
Kwa hiyo unanionaje mimi?
Kwa hiyo umehimili mambo ya jela jela, umehimili kabisa. Uko sawa. Kwa hapo uko sawa, stand up, stand by.
Unanionaje? Sheria ni itikadi zile zile zinazingatiwa.
Ah! Kwa mkongwe kwenye zile sekta tunazosimuliana jela kule Manyapala. Kwa hiyo
Yaani sheria zinazingatiwa ile ile yani.
unateleza tu.
Tunamimina.
Mafuta fresh. Ah, I say usimdharau mtu. Kumbe wewe mbaba wa reli huu. Mimi mwenyewe na mwili wangu huu nayaogopa sana maneno yanayosimuliwa kutoka jela. Mambo mazito, mambo ya nguoni mengine. Wewe mtoto mdogo, kimwili iko fresh kabisa.
Sana nyama nyama hizo ukienda kule si chakula kabisa.
Watoto wao wengine hasara. Yaani watoto nyinyi hamna cha nini, mimi naondoka kumtafuta mjomba wangu. Ila tu nataka nikuachie ujumbe. Yaani watoto nyinyi ni hasara, sisi wazazi tunapata matatizo makubwa kupitia nyinyi. Yaani mimi sasa hivi ikitokea natakiwa Yanga iwe bingwa nimtoe mjomba wangu kafara? Ah, namtoa. Ili Yanga iwe bingwa.
Mjomba wako.
Namtoa. Hata wewe hapo kama Yanga tu natakiwa furaha Yanga wewe.
Usije ukasubutu ukatia tena mguu wako hapa kuja kumuulizia Ibilisi.
Na mambo yenyewe yashakuwa magumu kila siku pointi moja inatung'ang'ania na kutoa tu kafara.
Yeah. Aha.
Wewe unasemaje?
Mtoto wa Ibilisi. Aha.
Bora.
Yeah.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi.
Masha alipiga muda gani? Na mbona mimi sijaongea na Masha? Ah, itakuwa shemeji alipokea. Na kama alipokea, mbona hajaniambia chochote? Do, sura yangu nitaweka wapi jamani? Natanielewaje shemeji? Da, sharibu huyu Masha huyu. Da.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima.
Yeah. Aha. Mtoto wa Ibilisi. Aha. Yeah. 32 Minjix. Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi.
Habari yako kijana?
Anapenda
Salama. Kuna kijana mtafuta anaitwa mtoto wa Ibilisi. Je, unamfahamu?
Simfahamu.
mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Yeah, come on. Woo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Yeah. Mtoto wa Ibilisi. Yeah. Mtoto wa Ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kisha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi, mlege mkubwa nyingi sigara.
Ah, bonge. Bonge. Ah, ingekuwa vizuri ungetoka labda tuongee kidogo. Hatutoelewana, alafu vizuri ni bora kuonana kuliko kuongelea hivyo unavyofanya wewe. Usiogope, mimi nimekuja kwa amani na nimekuja vizuri tu. Kwa naomba nisikize dadangu. Mpaka nimekuja hapa, ningekuja kishari nisingetaka kuongea na wewe, lakini nimekuja kiwema na kiurafiki. Lengo kuu ningeomba ungetoka tujue. Ah, usiogope. Mimi leo nimekuja peke yangu, maana naona unahiseka, unaangalia angalia huku, leo huku, sijaja na yoyote. Na hapa nimekuja kiwema, kiurafiki, sijaja kigomvi kama ninavyokujaga.
Siku zote. Lengo kuu la kuja hapa, lengo langu ni kuja kukuomba msamaha. Na kukuomba msamaha kwa sababu nimetambua nimekukosea sana. Kwa hivyo naomba unisamehe, na nimekukosea baada ya kutambua wewe kuwa ni mtoto wa kike, ni mama, ni mwanamke ambaye unapaswa kupewa haki kama wanawake wengine. Nimekaa nimefikiria, nikaona ni kweli nimefanya makosa kukutukana, kukudhalilisha mbele ya majirani zako, mmeo kumuita ni mwanamke mwenzio. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari, nimeona nimefanya makosa makubwa sana. Hivyo nikaona sio vizuri, ni bora nije kukuomba msamaha, kwa sababu leo wewe, kesho mimi. Kwa hivyo nimetambua kosa langu, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Sasa kama wewe umekuja kuomba msamaha, nguo zangu mimi nazipataje?
Kuhusu nguo, ondoa shaka, niachie mimi. Nitamwambia Ibilisi akuletee, au mimi mwenyewe nitazichukua nitazileta kwako.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Kweli umenisamehe? Nashukuru kwa hilo. Asante.
Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu.
Oh, samahani mume wangu. Nimepata ripoti kwa mke mwenzangu. Niambie mume wangu.
Sikia, mimi sikumaanisha hivyo. Na ukiachana na hicho, sikujua kwamba yule wewe ni mkeo. Lakini ningelijua kwamba yule ni mkeo, mimi nisingefanya ujinga ule niliofanya. Na ukiachana na hicho pia, Ibilisi alikuja nyumbani kwangu kuniambia kwamba amepigwa. Ila sikujua alipigwa na nani. Laiti angenielezea, basi tungeamaliza pale pale nyumbani.
Labda umenisahau.
Hapana, sijakusahau.
Sasa kaa mbali na mke wangu na kaa mbali na Ibilisi, kwa sababu itakukuta jambo.
Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi,
Kuja kuomba msamaha kweli au ana yake.
kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Hamna. Nimekuja tu hapa nimemkuta kakaangu nyumbani. Kwa hiyo siwezi kuondoka mpaka yeye atakapoondoka. Hamna, siwezi kukudanganya. Kwa nini nikudanganye? Wakati mimi mwenyewe ndo nimekuahidi nahitaji niishi na wewe. Usijali, nakupenda. Nimekuambia mwenyewe. Kwa hivyo nitakuja kuishi na wewe. Haya, poa. Hamna, usijali. Akishaondoka tu mimi nami naondoka. Siwezi tena kuendelea kuishi na huyu mwanaume. Amenisumbua sana. Kwa hivyo nahitaji kutulia sasa hivi kwako. Kaka.
Niambie.
Safi, unaenda wapi sasa hivi?
Nimeboeka ndani dada. Nataka kununua vocha, kuna mtu kanitafuta.
Basi sawa, haina shida. Mimi utanikuta nipo.
Poa.
Usisahau basi juisi, si unajua jua ile. Sawa. Haya, poa.
Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbi za serikali sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki
Yeah. Aha. Mtoto wa Ibilisi. Aha. Yeah.
Bwana, haya nakosa gani mimi? Eh? Barabara lote ili wewe uoni mpaka kuja kunipushi mimi kwa kosa gani ambalo nimekufanyia wewe mtoto?
Wewe njia yote umeiacha kwa sababu gani? Wewe hujaona njia yote? Njia yote ya kuwa umeshinda kuiona?
Macho yako wewe uoni mpaka wakuja kunipiga mimi pushi, alafu wewe hujui kama mimi ni mjumbe, hujui kama mimi ni serikali, hujui kama mimi ni rais wa mtaa huu.
Wewe sio barabara yote mimi nakuja kugongana na wewe. Mimi nafunga kifungo changu, wewe unaniona kabisa kwa macho yako wewe ya yote mawili.
Kati ya mimi na yeye nani kama mwana mwenzie?
Wanipiga mtu. Eh bwana, naomba nisikilize vizuri. Kwanza wewe ni mtoto mdogo. Inatakiwa saizi uwe shule. Sawa? Cha ajabu tunashangaa mara umesuka, sijui ni Bob Marley, sijui ni Lucky Dube, hata haijulikani. Cha pili wewe unatakiwa saizi uwe shule kama sio darasa la pili, darasa la tatu mpaka la nne umri wako.
Wewe unajua vizuri.
Nikujue wewe nani? Wewe ndio unatakiwa unijue mimi. Mimi mwenyekiti, mimi mjumbe, mimi rais wa mtaa unataka unijue. Yaani mimi wewe nitakutandika makofi sasa hivi mimi.
Wewe unataka kunitia mimi kofi?
Inawezekana. Wewe si sawa tuna
Unajua ni wajomba ndio mnafanya sisi tunaonekana wabaya. Au tunaenda jela kwa kosa ambayo serikali hawajui. Si ndio?
Sikiliza basi kwanza. Unajua baba, sikiliza basi kwanza.
Tulia. Oa.
Mimi nataka amani tu baba.
Unataka amani?
Mimi nataka amani.
Ongea kwa kaa chini. Kaa chini.
Sawa, mimi nataka amani lakini tu baba.
Boya.
Sasa haya mambo ya visu yametoka wapi baba?
Nisikilize bwana. Sawa. Yaani mimi naweza nikafanya mafia hapa pote, hakuna hata boya mmoja anayefuata. Sawa. Na kuchinja kama kuku.
Baba, umesikia huku tena?
Au nataka nitoe manyasi kwenye hichi kidevu chako.
Baba, samahani.
Nisikilize, kaa kimya. Sawa. Nataka nitoe uchafu wako. Alafu wewe ndo kaambia wa maboya wenzio.
Basi kwanza naomba hata nikamwage mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti yani basi hata familia yangu ijue kama leo nanyolewa ndevu mimi.
Mwenyekiti ndo nani? Ili weje? Yaani mimi nafanya umafia hapa, hakuna hata boya mmoja anayesogea. Na kuchinja kama kuku.
Basi baba, samahani baba, samehe tu, mimi nataka amani tu.
Unataka amani? Amani ungetaka ungepita kule.
Ndio maana nilikuwa nakuambia kwa taratibu tu baba.
Wewe. Wewe. Wewe.
Basi baba.
Ah, nani tembea.
Baba, lakini baba iko kisu baba.
Wewe. Wewe mjumbe. Tutakutana. Bora. Wewe unasemaje? Wewe. Bora.
Kimemkuta nini mpaka anakuja kuomba msamaha yeye mwenyewe? Au tembo? Okay, ngoja kwanza niende nikamtafute kwanza huyo Isa, alafu nitajua.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.
Tangazo, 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 tangazo! Wanamtaa wangu, wanakijiji, napenda kuwatangazia kuwa kwamba eneo la makaburi limejaa. Sawa? Hivyo basi natoa rai, hakuna mtu kufa mpaka tutakapopata eneo la kuzikia. Yeyote atakayegoma kwamba atalazimisha kufa, basi ujue atatafuta ugomvi na serikali. Hivyo hiyo sio ombi, hiyo ni lazima. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa, lakini mmenielewa? Nasema hivi, tangazo, tangazo, tangazo! Wanamtaa wangu, wana kijiji wangu, napenda kutangaza kwamba eneo la makaburi limejaa ambalo tunalozikia. Kwa hiyo mwenye ndugu yake, mwenye rafiki yake ambaye anataka kufa ndani ya siku hizi mpaka mwezi huu, mwambieni asife mpaka tutakapopata eneo la kuzikia, basi tutawapa taarifa. Sijui tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Ehe. Watoto, napenda kuambia na nyinyi mkawaambie wazazi wenu, sawa? Mkawaambie walezi wenu, kuanzia sasa hakuna kufa kwa sababu eneo la makaburi limejaa tunalozikia, sawa? Ehe, wasife ili tupate eneo la kuzikia, basi mambo mengine yataendelea. Nadhani tutakuwa tumeelewana eh? Tumeelewana eh?
Haya basi, nendeni msizululuke barabarani, maana huku magari mapikipiki, kwa usalama, nendeni nyumbani.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.
We Isa, Isa, nisubiri kwanza.
Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Ndugu rafiki, jamaa anayetaka kufa umwambie asife, kwa sababu maeneo yamejaa. Maana kwamba sasa hivi serikali tupo katika mchakato wa kufanya maandalizi ya eneo lingine.
Habari.
Safi tu. Samani mjumbe, toka nipo huko chini nasikia unatangaza. Kwa unatangaza nini?
Ninachokitangaza mimi ni kwamba eneo la kuzikia limejaa, kwa hiyo sawa eh? Serikali tupo katika mchakato wa kutafuta eneo lingine. Kwa hiyo nawatangazia wanamtaa wangu, wana kijiji, wanakata wote, mtu yeyote anayetaka kufa kuanzia leo, jana, kesho na kesho kutwa, sawa, na siku zinazoendelea zote, asife kwa sababu eneo la kuzikia limejaa.
Mjumbe, hivi kweli wewe zimu kweli?
Eh?
Nikuulize swali mjumbe.
Niulize.
Hivi kufa ni amri ya Mungu au ya binadamu?
Hivi wewe wanielewa ninachokitangaza mimi au unafanya kama maigizo yani hivi, si ndio? Nakwambia hivi, mimi natangazia wanamtaa wangu wote, sawa, kwamba eneo la kuzikia limejaa.
Nisikilize mjumbe, ukitoka hapa uwe nenda moja kwa moja hospitalini ukapime, utakuwa hauna akili wewe.
Lakini liweke akilini, sawa. Na we kama una ndugu yako anataka kufa, umwambie asife kwa sababu maeneo yamejaa.
Mimi asijatoka. Samani. Tangazo, tangazo, tangazo. Wote wana mtaa wangu, wana kijiji, naendelea kusema kwamba nawatangazia kwamba eneo la kuzikia limejaa, kwa hiyo tunaomba tena.
Unajua mimi tabia tu sipendi. Umeniita hapa. Badala unieleze unachoniitia, wewe unaendelea kulia tu. Kama ile jaba lako Tuntufye limefariki, niambie tu bwana, lile dude limefariki, nijue moja. Okay, sasa naanza kujinafasi, namlea mtoto wangu vizuri tu, yule mwanamke mtoto mbichi, safi kabisa. Kafariki. Ongea na mimi bwana, usinipotezee muda wangu mwenyewe na mambo mengi ya kufanya. Nchi inanitegemea huko.
Kwanza imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa, kwa sababu nilikutana na babako nikamwambia unitafute, lakini hukufanya hivyo. Nisingekutana na wewe hapa leo, sijui kama ningefanyaje, ila
Sawa, na shida na mimi. Ongea basi ulichoniitia. Sasa kwani uongei, unajificha ficha, unazunguka zunguka? Nyosha maelezo. Kama amefariki sema bwana. Na yule na kile kipara chake kile, wakimweka kwenye sanda ule, wiki amalizi. Funza tayari washamaliza shughuli yao.
Isa, mimi mwenzako, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Ah. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wewe umefanikiwa kuwa mjamzito. Kwa sababu habari yako? Afu ndio mama nilikuwa sitaki ya maeneo. Unaona leo pita yule. Yule si mpangaji jirani yenu. Mwisho siku ataenda kumwambia yule tipo tipo lako yule, kama umeona nimekaa na wewe. Hilo swala la mimba mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nimeonekana ni striker ambaye siwezi kufunga magoli vizuri. Maana nimekaa naye muda mrefu sana nikashindwa kuscore magoli. Lakini mwamba kakaa zake gerezani huko karudi chap kwa haraka tu. Heda kamba. Mwenyezi Mungu awajalie.
Isa, ujauzito ni wa kwako.
Mimba ya nani?
Tena kitu ambacho haujui, mume wangu kwanza amerudi. Sijai kufanya naye kitu chochote.
Mmeo toka amerudi je kufanya naye?
Sijai kufanya naye kitu chochote.
Kwa yule bwana Madevu siku zote anakaa na kuangalia kama pambo au picha ndani mle. Ila mimi niliyajua, ndio maana nilikwambia hawa wanatoka gerezani hawa wanakuwa na uharaki ni kidogo, kuna kuwaga na manyampala huko. Zile story je mimi nazisikiaga vijiweni. Ni story. Na ndio maana toka amerudi yule kajinyoa upara na kafunga ndevu ili mlani aonekane shababi. Kumbe hana shughuli yule. Ah, pole, huu ni msiba. Lakini mimi jambo langu lilokuwa moyoni, hii mimba itoe.
Unamaanisha mimi nitoe mimba, huu ujauzito nikautoe? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaja hapa kukuletea wewe mimba ulee. Nilichokuambia ni kwamba mume wangu anakutafuta. Sasa kazi ni kwako, uondoke au apambane na wewe.
Sasa hiyo ni juu yako, sio wajibu wangu tena.
Yaani wewe hizo naliona moja tu bado kupanda kichwani. Yule kwenye yaani wewe nakwambiaje kwenye kikao kijacho yule boya wako yule ashiriki cha wanaume yule. Alafu anyoe zile ndevu. Unajua yule alivyokuwa na sura yake ile urembo urembo ule, ana sura kaa embe liloiva. Yaani hapa vinyweleo inabidi vyote vitoke vile. Alibaki smooth. Ambia dogo, ujambo, mimi ndo Nyampala, umeniona? Eh kaka. Ndio hiyo labia. Sasa sikia, twenzetu darajani pale kwa mtoto wa Ibilisi. Niko na kamanda hapo, mtoto wa Ibilisi pembeni. Maisha burudani kabisa. Huku analelea mtoto, huku na wake zangu wawili. Huku na huku. Naamua tu. Nakula wali au biriani. Maisha burudani yananiendea. Da, ili zani nilolipata ili. Yaani kweli nafikia hatua mwanaume anakulelea mimba yako. Alafu anagundua wewe ndio umemtia mimba mke wake. Alafu ninakaa kiboya boya. Kweli maboya bado wapo. Nilikuwa nasikiaga tu simulizi. Maboya hawa mjini wapo na wanaishi. Hey, sababu mimi mwanaume kama mimi mjanja, born town here here. Siwezi mimi nikalelea mimba ya mtu mimi. Ningemwambia wewe sikiliza, flash. Flash. Flash kabisa huo mzigo. Toa. Alafu anajifanya muuni eti wewe Warundi tuna namba zetu sijui 26. Yule 26 namba yule. 26 namba ya wapi ile? Hata wahuni wenzio wakisikia. Inabidi nikajua alikaa gereza gani yule? Ukonga au Isanga Dodoma yule. Itakuwa alimpeleka mbali au kule Kigoma kule. Nyarugusu nilikuwa kwenye kambi za wakimbizi. Itakuwa alikutana na Nyampala Mkongomani huyu. Vumbi la Kongo lile. Mungu niepushe siende gerezani mimi. Ila mimi nikienda tayari nimeacha mtoto. Sio kama hawa bwana anaenda hana kitu. Anaenda hana mtoto, anarudi kuisha habari. Basi hata cha kujitetea mtaani hana. Ameishia tu kuwa na tapatapa. Kilichobaki ni kunyoa upara na kufuga midevu. Na wale wauza simu makumbusho wengi wana midevu. Nitakuwa na jamii moja hiyo. Wanafuga midevu wana kipara. Hapo kumbe shughuli itakuwa hamna. Ndio ukimgusa kidogo, niache bwana. Umemwona bouncer. Si Mungu tuepushe kizazi chetu sisi kisiende gerezani kindezi jamani. Amina. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu wewe. Mimi siwezi kwenda gerezani kindezi. Yafu yanikuta kunikuta kama yule bonge chipala. Hey. Kwema. Huyu vipi? Karibu ukae, maana mimi nilikuwa nimekaa hapa peke yangu muda mrefu nikasema sasa vipi?
Mimi sio lijali eh?
Nani kasema? Mimi mbona msijui hayo mambo?
Sasa sikia. Toka kuonyesha ujali wangu.
Wewe vipi? Majirani, mtoto Ibilisi, bonge. Mama wewe.